Manabii wote, kwa mitume na taifa zima la Israeli lilikuwa linapokea maagizo na kwa imani wanatekeleza. Wapenzi katika Kristo na ndugu zangu wote mnayenisikiliza, maana kabla ya watu hawajaanza kuandika, tayari ujumbe wa Mungu ulishaanza kuishi mioyoni mwao na ulirithishwa ujumbe huu kwa wengine kwa njia ya maneno ya mdomo. Kabla watu hawajaanza kuandika, tayari ujumbe wa Mungu ulishaanza kuishi mioyoni mwa watu, na hawa watu walisha tayari warithisha watu wengine, na hawa watu wengine wakaanza kuishi kadiri ya mapokeo walioyapokea kwa mdomo. Hakuna walipoandika. Watu walishirikiana juu ya ujumbe wa Mungu kati ya mmoja na mwingine wakati wakiota moto wa jioni. Hayo ndiyo tunayosema au kuyaita mapokeo yaliyo hai. Yaani watu hukaa chini kuzungumza habari za wazee wao, na hao wazee wakuwaambia watoto wao, watoto wao nao wakayapokea, wakayarithisha kwa watoto wao, na wao kizazi kwa kizazi. Kwa mfano, leo hii ninyi Wangoni na makabila mengine duniani, ukiyasikiliza watakuambia habari hizi sisi tumepata kutoka kwa wazazi wetu. Nimesema mfano wa Wangoni. Wangoni walitoka Afrika Kusini, wamekuja hapa kina Zwangendaba, akina Nkosi Gama, kina Nkosi Songea. Leo hii ninyi mnatambika mila pale juu Majimaji makumbusho. Hakuna mahala ile mtindo wa kutambika ule, hakuna hata mnduna moja au mzee mmoja anayesoma kwamba kina Nkosi wetu, viongozi wetu waliandika hivi na hivi. Hakuna. Isipokuwa mnafika pale mnaadhimisha ile sherehe ya tamaduni za Wangoni kwa mapokeo mliofanya nini, mliorithisha. Je, ni safi si safi? Niwaulize swali, ni mazuri si mazuri kwa Wangoni? Je, kuna mahala mnasoma? Mmeyapata wapi? Mmerithishwa kwa wazee wenu. Huu ndio utamaduni wa makabila yote duniani, na ndivyo ilivyo kwa kanisa, lina utamaduni wake, na kabila ambalo halina utamaduni, hilo kabila limekufa. Na kanisa ambalo halina utamaduni wake wa kanisa, ukiongozwa na Yesu Kristo, hiyo kanisa linakuwa halina uhai, limekufa. Lazima jamii iwe na mfumo. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo hakuja kama malaika akatua, alikuja kama mwanadamu ili ashiriki mila na utamaduni wa wanadamu, alafu aanze kuwaeleza watu kadiri ya utamaduni wao. Na ndivyo utamaduni unavyoendelea katika wana wa Israeli kwa kulipokea neno. Ndio maana Yesu alifundisha kwa mifano kadiri ya utamaduni wao wakaelewa. Kwa hiyo basi, kumbe mapokeo ni maneno ya mdomo ambayo yanarithishwa kutoka kizazi kwa kizazi kadiri ya wale wanaohifadhia ipewa kuhifadhi yale mapokeo. Ndio maana kabila la Wangoni sio kila mmoja anapewa kuazimisha ile sherehe pale au kutoa ile tamaduni pale. Kuna wazee maalum walioteuliwa. Kweli si kweli?
Wale wazee wameteuliwa kwa lengo la kutunza mapokeo ya Wangoni, na ndivyo leo hii kuna watu wanaitwa kina Mvula, kuna watu wanaitwa kina Gama, kina watu wanaitwa kina Mbano, wana heshima zao. Wanasemaje? Sisi kina Mvula hatufanyi kwetu hivi. Kwa mfano, ukitaka kuoa binti Mvula, wanakuambia huyo uliomchumbia ni ukoo wetu sisi kina Mvula, uruhusi kumuoa. Imeandikwa wapi? Kumbe ni nini? Ni mapokeo ya wazazi wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Haya mapokeo ndio yanatunza heshima ya jamii. Mapokeo mazuri ndiyo yanayotunza heshima ya jamii. Ndio maana hata ukienda kwa Wamasai leo wana tamaduni na mila zao, ndio mapokeo. Ndio maana kabila la Wamasai linakaa imara. Kwa sababu gani? Lina utamaduni ambao wamerithi hatua kwa hatua kama mapokeo yao mazuri, na kuyatunza na kurithisha kizazi kwa kizazi. Kwa ni mapokeo ya Wasukuma, mapokeo ya Wanyamwezi, mapokeo ya Wangoni, ya Wahehe, ya Wabena, yani watu mbalimbali wana mambo yao mazuri wanatunza. Ukweli ni kwamba zaidi ya miaka 1000 hivi kabla ya Kristo, wana wa Israeli ndipo walipoanza kuandika uzoefu wao juu ya Mungu. Kwa hiyo miaka 1000 kabla ya Kristo ndipo wana wa Israeli walianza kuweka chini kuandika. Lakini kabla ya hapo, enzi za Nuhu, enzi za Abrahamu, enzi za Musa, hakuna mahala palipoandikwa. Hasa fikiria miaka 100 kabla ya Kristo ndipo wameanza kuandika, na kina Musa wameishi miaka milioni 2 zaidi iliyopita. Haya maneno waliyapata wapi? Ina maana kwamba ni mapokeo ya mdomo ndipo walipoanza kuyaandika kwamba Musa alifanya nini, huyu alifanya nini, huyu alisema nini. Kutokana na yale mapokeo ndipo walipoanza kuandika. Wapenzi katika Kristo, maandishi haya juu ya uzoefu wa maisha juu ya Mungu ndiyo yaliyozaa vitabu vya Agano la Kale 46. Alafu kwa mapokeo hayo sasa ndivyo vitabu vikawepo. Ina maana kwamba mapokeo ndiyo yamezaa Biblia. Bila mapokeo Biblia haipo. Kwa miaka 1000 kabla ya Kristo watu walianza kuandika, lakini mambo walioandika ni miaka milioni 2 iliyopita. Waliyapata wapi? Ina maana kuna watu walifanya nini? Waliyapokea. Kwa nini? Kwa mdomo, wakayahifadhi. Ndiyo Biblia ya Agano la Kale ya vitabu 46. Kutokana na mapokeo hayo sasa ndipo ikazaa vitabu vingapi? 46. Takriban vitabu vyote hivi kwa asili viliandikwa katika lugha ya Kiebrania au Kigiriki. Wakati wa Yesu Kristo mapokeo ya Agano Jipya yalianza. Wafuasi wa Yesu Kristo walikumbuka maneno na matendo, wakisali na kufundisha kwa kuyakumbuka. Wafuasi wa Yesu Kristo sasa waliyakumbuka maneno na matendo ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa wakaanza kusali na kufundisha kwa mapokeo. Ndugu zangu wapenzi, nataka niwaambie leo ninyi hapo wana Fatima na wengine mnaonisikiliza kwamba Yesu hakuandika sehemu yoyote ile. Yesu alifundisha tu. Baada ya Yesu kupaa mbinguni, wafuasi wale Walipokea yale ambayo Yesu aliyazungumza na kuyafundisha na kuyatenda, ndipo wafuasi wake wakaanza kufanya nini? Kuyachukua na wenyewe kuanza kusali na kuanza kufundisha. Hakuna mahala waliposoma isipokuwa walikuwa wanayafundisha kwa mafundisho ya mdomo waliofundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo.
Mama yetu Maria, naomba sana e mama, usituache gizani, kwa mwanao tuombe. Mama yetu Maria, naomba sana e mama, usituache gizani, kwa mwanao tuombe.
Hivyo basi, mafundisho ya mdomo na matendo ya mdomo ya Bwana wetu Yesu Kristo na mitume wake ndiyo yamekuja kuzaa vitabu baadaye vilipoanza kuandikwa baada ya miaka takriban 58 baada ya Yesu kupaa mbinguni, ndiyo iliyozaa vitabu 27 vya Agano Jipya. Kwa Agano Jipya limetokana na mapokeo na mambo ambayo Yesu aliyafundisha, aliyasema na mitume wake waliyafundisha na kuyasema, ndiyo yamekuja kutoa vitabu 27. Kwa hiyo sasa ukichukua vitabu vya Agano la Kale 46 na 27 vya Agano Jipya, ukiviunganisha unapata vitabu 72 vya Biblia ya Kikatoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria, mama wa wote. Mpaka hapo tuko wote. Ujumbe huo ulioandikwa katika mioyo yao ilikuwa takriban miaka 50 hivi. Baadaye kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, kumbukumbu au mapokeo hayo ya Wakristo wa kwanza yaliandikwa chini kwenye vitabu na kutoa vitabu 27. Ndugu zangu wapenzi, takriban kuandikwa ndipo yakatoa vitabu 20 na ngapi? Na 7 vya Agano Jipya. Hivi vitabu 27 vya Agano Jipya vimeundwa kutokana na mapokeo hai ya Wakristo wa kwanza. Vitabu 27 vimeundwa na mapokeo hai au matakatifu ya Wakristo wa kwanza waliosikia haya maneno kutoka kwa Yesu Kristo, matendo aliyoyatenda Yesu Kristo na mitume wake, ndiyo yakaja yakatoa vitabu vingapi? 20 na ngapi? Na 7. Huu ni ukweli usiopingika kwamba Mungu huanza kuweka neno lake kwanza katika mioyo ya watu, yaani mapokeo, halafu huandikwa chini, ndiyo Biblia. Nani? Ya watu kwanza. Baadaye kwa maongozi ya Roho Mtakatifu ndipo hawa watu sasa wanafanya nini? Wanaweka kwenye nini? Kwenye maandiko matakatifu, ndio Biblia sasa. Hivyo maandishi yalikuwepo kabla ya mpangilio ambao ulikuja kukubalika rasmi kuwa ni sehemu ya Biblia. Kwa maandishi haya yalikuwepo kwanza, baadaye yakapangiliwa rasmi, yakawekwa sasa kwa utaratibu, ndipo yakaitwa Biblia. Niwaambie kwamba mwanzoni Biblia haikuwa hivi. Mwanzoni vilikuwa ni vipande vipande.
Mathayo aliwaandikia watu fulani, mnasikia masomo mle, Yohana anamwandikia mtu fulani, Paulo anamwandikia watu fulani, ni barua fulani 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 fulani, yani vinaandikwa, anawaandikia kadiri ni vipande vipande, lakini baadaye vikakusanywa sasa kadiri ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Kanisa lilikusanya, ni kanisa Katoliki. Na hii kazi imekuja kufanyika karne ya 4 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Kwa hiyo kanisa lilianzishwa sio na Biblia. Kanisa halikuanzishwa na Biblia. Kanisa lilianzishwa na mitume kwa mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo yaliyotolewa kwa mdomo na matendo yake. Akawaambia, nendeni mkafanye hivi hivi kwa ukumbusho wangu. Walianza kukutanika. Baada ya muda mrefu sasa, kama kanisa likaona sasa kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, sasa tukusanye hizi barua mbalimbali ambazo zimeandikwa na watu mbalimbali, tuziweke utaratibu kadiri ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Ndipo walipoamua sasa kuweka Biblia kama mnavyoona leo hii kwa mpangilio na utaratibu maalum, ndio inaitwa Biblia. Na kanisa Katoliki, sio mtu mwingine, na kanisa Katoliki. Wapenzi, Biblia hii imeandikwa na kanisa Katoliki, imekusanya kwa utaratibu wa kanisa Katoliki. Na hii kazi ilifanyika karne ya 4 baada ya Yesu kupaa wapi? Mbinguni. Sasa kuna swali linafuata, lakini unaweza kuuliza kuwa hivi kwa kipindi chote hiki kweli hakuna waraka wowote ulioandikwa katika Biblia, labda na Paulo na Peter, Yohani, Luka au mitume wengine muda wote?